Imenipoza. Ngoja ngoja, naonekana mjinga.
Mbona hata baba kama ya kwake? Habari yako?
Salama.
Mambo.
Yaani leo ukisikia umekutana na malaika, yaani Lundu nimekutana na malaika, copyright na malaika. We yani ni malaika. We huyu mtoto umemuona au hujamuona? Eh? Yaani huyu mtoto kama ameshushwa. Kweli Mungu anaumba, Mungu anaumba na sasa. Ndakujibu ya swali jongo. Jongo. Hata wewe utoe siri.
Usijali.
Afu huyu bwana huyu utoe siri. Usiseme dada wewe mbea wewe.
Hamna sasa.
Weka moyoni. Huyu bwana wewe bwana wewe unataka kuiona mimi dhaifu.
Mshaongea umbea hivyo.
Wewe tulia.
Mimi sio dhaifu. Oh.
Au sio bwana?
Nimekwambia kidogo njoo tena.
Ah?
Njoo.
Eh.
Naupenda mpango.
Sasa hivi.
Acha tamaa.
Sasa sikiliza.
Nakwambia.
Kati ya pombe na huyu mtoto, wewe kwa upande wako unaelekea wapi hapo?
Hilo swali nitakujibu.
Swali gumu au sio?
Nitakujibu.
Okay, basi sawa ndugu yangu. Sisi tuna haraka kidogo. Tunaelekea hivi huku na huku unapotoka wewe.
Basi sawa.
Au sio?
Ah, poa.
Haya bwana.
Haya, bye.
Haya. Haya, naondoka.
Kuwa makini baba langu.
Ah, kuna ligi yani
Sema punguza pombe.
mtoto kama kaikwa mikate. Ah, unataka mikate nyuma wewe. Mtoto mzuri kuna deki huyu.
Baba, yani nafikiria hata nianze vipi kukuelezea. Unajua kwa sababu gani? Yule mwanamke inaonekana anakupenda. Ila sasa masheti aliyotoa, kitu ambacho wewe unakipenda, yeye hakipendi. Hapo sasa ndo mtihani ulipo. Sijajua, yani sijajua utaweka vipi hili swala. Hivi najua unampenda, si ndivyo? Upo tayari kuacha pombe kwa ajili yake?
Ah. Yaani katika swala hilo. Ah, hilo swala kanishinda ndugu yangu. Yaani hilo swala mimi siwezi kulifanya. Sijui umenielewa. Yaani bora tange naambia kidogo hata nimwache bi mkubwa mimi ningemwacha. Sijui umenielewa. Kuliko mimi kuacha pombe ndugu yangu, hilo swala ni gumu.
Hapo sasa ndo kipengele chenyewe kilipo. Mwanamke kusema ukweli kasema yuko tayari, ila sharti yake moja kwamba uache pombe. Yaani ukiachana na pombe, yule wa kwako baba. Yule wa kwako.
Ayo.
Hilo tu.
Kama kweli angekuwa ananipenda mwanamke ndugu yangu, angeshakuja, sijui umenielewa. Na angeshakuwa na mimi mpaka sasa hivi. Lakini kila siku mnanipiga hivi, mnanizungusha hapa, mnanileta hapa kama Ronaldo rafiki yangu. Mambo haya mimi siyataki. Ngoja kwanza nikutoe mbu. Una mbu.
Ametoka.
Ashatoka.
Sawa. Sasa.
Wewe kitu tatizo unachokosea unashindwa kunipamba. Mimi unatakiwa unipambe kweli, sijui umenielewa. Kwanza ukifika kwanza pale, ukifika kwanza kwa yule mwanamke ndio umesimama naye hapo, unatakiwa kwanza umwambie kwanza bwana. Unajua yule bwana handsome sana. Handsome boy. Wewe kwanza unaonaje?
Anakuona hivi.
Mi handsome nimevaa miwani hapa ya silver, ya nini? Ya gold. Mimi handsome. Yani ndugu pamoja na Alikiba. Wewe ndio ukienda hivyo mwambie bwana yule pale ndugu pamoja na Alikiba. Alikiba hapa, yeye anakaa hapa. Kwenye show zote mi nipo. Usisahau kumwambia huo uongo.
Vyote nimeongea ila kasoro kimoja tu. Kwamba wewe upo una kitambaa kama cha Diamond. Hapo ndo nimesahau kumwambia, lakini hivi vingine nimeongea naye.
Ndio.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sawa. Kwanza hapo una shilingi ngapi?
Hicho ndio unachopenda kila siku. Yaani mwanangu unapenda hela kweli yani rafiki yangu. Ndio maana ukui wewe. Hivi unajionaga unakuwa wewe? Yaani nakusafanishaga na kisamvu. Unakijua kisamvu? Hiyo mboga ya Tanga. Wewe huwezi kuijua. Kisamvu nakufanisha. Sasa leo unaondoka na buku.
Sikiliza kwanza. So nataka nikuunganishie. Unajua mimi natumia nguvu kiasi gani kuongea naye kukuproud wewe. Sasa wewe mimi na mpunga huo. Mimi naenda kuongea naye. Yaani yeye sikang'ang'ania wache pombe. Mimi nitaenda kuchonga naye, nitaongea naye.
Sasa si hela zipo benki. Wewe nenda leo kamwambia haja draw hela. Wewe mimi leo nakupa buku. Leo ndoka na buku.
Kwa
Alafu hilo buku uende ukampambe, mwambie wana yule yani yule pale na Alikiba. Go bright. Go bright. Akija mwenyewe akuja kukutana na swa ngumu. Chukua buku.
sikiliza sasa. Pombe acha.
Haina noma mwanangu.
Ukiacha pombe ule unampata.
Haina noma.
Ila ukishindwa kuacha mimi namchukua.
Hiyo ni ndoto alinacho. Baridi basi. Kama vipi wewe nenda kampange kama nilivyokuambia.
Au sio?
Hilo buku weka mfukoni nalitamani.
Haya bwana, basi poa, haina noma.
Poa poa.
Alini.
Watoto wanapenda kweli rafiki yangu. Mimi kila siku natoa hela kama mimi mjinga ujue. Mimi nitakuwa ni mjinga mimi. Ile buku, basi ningeenda kunywa chingili ile. Ndio hivyo na nitafanyaje? Ndio nampenda msichana yenyewe. Yenyewe anitaki.
Kwa hiyo umeona bwana? Kwa hiyo nilivyofika pale moja kwa moja nikaenda hadi ofisini kwao pale saluni pale. Kupiga jicho hivi si nikamwona ndani pale. Katulia naye kajichanganya changanya kaniangalia kaniona pale macho papa, si unajua gari. Papa alivyoniona tu kanichangamkia. Shem vipi? Nikamwambia fresh shemeji, njoo basi na maongezi naye. Akasema poa. Amekuja pale nimempanga. Si unajua yale yale mapito yako ulioniambia yale yale. Nimepita nayo mle, nimepita nayo fresh. Ah, baba yule wa kwako. Yule kaisha. Yaani jinsi nilivyoongea naye, yule kaisha. Atoki tena.
Yaani wewe umefeli. Yaani wewe ndugu yangu umefeli. Yaani mimi nilijua katika maneno yako yote utaniingizia zile swaga zangu za jana zile. Yaani hamna hata moja, yaani hata moja. Yaani hujaingiza swaga hata moja ndugu yangu. Sasa wewe huko kila siku mimi nakuwa nakupa hela tu, nakupa hela tu rafiki yangu, hata swaga yenyewe kumwambia mwanamke unashindwa.
Hapana hapana. Sikiza nikwambie kitu. Unajua wewe unapenda sana kupanic ikiwa bado hujajua nini kinachoendelea. Sijakwambia mwishoni kupo vipi afu una panic ndugu yangu. Acha hizo basi.
Kumbe mwishoni.
Mimi nimekwambia ile wa kwako.
Kumbe mwishoni kutamwe.
Ah, utamu kuna noga noga. Sasa sikiliza.
Tuendelee.
Baada ya kupiga naye story mbili tatu pale kukusifia nini? Akasema sasa shem, si unaona mazingira hapa nataka nisuke nini, upo saluni au nimekwambia nimemkuta saluni. Ehe, nataka nisuke nini na nini pale, nikamwambia baridi. Mimi nikajiminya mtoto wa kiume nikaenda kukopa shilingi 5,000 nikampatia kwa sababu najua ile ni ile wa kwako.
Nini?
Yani nikakopa kwa bwana Juma pale shilingi 5,000 nikampa. Kumpa akaniambia sasa yule bwana yule nataka nione naye kati ya hizi siku mbili.
Wewe ulitoa 5,000 yako kwa mfukoni?
Nimekopa kwa Juma. Yaani
Hata sikiza kitu kimoja. Hiyo hela utalipa wewe. Hela hiyo utalipa wewe. Mimi siwezi kukupa hela kila siku wewe. Mimi sijawa benki bwana, nikawa natoa kila siku nakupa, natoa kila siku nakupa. Utakuwa kidogo umeniweka.
sikiliza bwana. Yule mwanamke unampenda umpenda?
Nampenda ndio mwanamke nampenda, ndio maana mpaka muda huu tunamuongelea.
Sasa mimi najitoa ufahamu nakopa hela kwa ajili ya kukusaidia wewe upate mwanamke, alafu unaniambia sasa hivi unanitoa ufahamu. Kweli? Ah, sio kivyo ndugu yangu sasa.
Sasa tatizo matokeo siyaoni ndugu yangu, wewe kila siku unanipiga piga kalenda, kila siku unanipiga piga kalenda. Kuongopa yenyewe uongopi. Sikiza sasa kitu kimoja ambacho nikwambie. Sijui umenielewa. Wewe yule mwanamke kwanza kwani unamwogopea nini?
Mimi simuogopi. Mimi simuogopi yani.
Na wewe ulivyokuja ukanipamba ukaniambia kwanza mwanamke mwenyewe mzuri. Pili umeniambia mwanamke kapanda hewani. Tatu mwanamke mweupe. Na hao ndo wagonjwa wangu.
Najua. Hilo najua.
Alafu inye huku namna gani vipi? Hiyo umenielewa? Si ndio hivyo hivyo?
Yaani kabisa yani.
Hela umepata. Hela kama ndio hivyo hela umepata.
Au sio?
Hela umepata.
Poa. Yaani mimi hapa siku zote naumiza kichwa kutafuta kitu ambacho kipo bora kwa ajili yako.
I see.
Wewe si ndo mwanangu tena, nani mwingine mwanangu zaidi yako?
Haina noma.
Kwa hiyo mimi najitahidi kutafuta kitu kizuri kwa ajili yako na napenda pambana. Ah, yule wa kwako yule baba, yule. Ah, tena siku mbili hazi. Yaani ninachokupendea wewe, nikikuletea kitu tu cha hela.
Hey.
Ah, upo chapu kwenye madilidili ya kupata hela nini, si unajua? Sasa nisikize nikupange. Unajua hapa ni mjini sawa?
Sasa kama hapa mjini usipokuwa na mishemishe, usipojiongeza, maisha yanakuwa magumu. Sasa kuna kitu nimefikiria, nimeona kitatupa hela mimi na wewe, alafu tutaenjoy, tutazidi kwa sawa. Sikiliza sasa. Unakumbuka kuna siku tulipita tulikutana na yule mlevi? Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Ushampata? Sasa yule bwana yule anakutaka. Ile siku alinong'oneza juu yako wewe hiyo. Umeona? Sasa tumekaa siku mbili tatu hapa, akanifuata tena akaniambia yule mtoto namtaka. Sasa mimi nimekaa na cheki mazingira ya pesa magumu. Nafikiria nitapata vipi pesa? Si nikakumbuka na hela. Kwa hiyo nikasema nije nikufuate tuweze kumpiga hela. Yaani lengo tule hela zake, au unasemaje?
Kama ana hela nimekubali.
Umemkubalia?
Lakini si ana hela.
Kwenye hela yule. Afu si mlevi akisha leo mwenzako anaachia tu yani. Ndio nachopendaga mimi. Yaani akishalewa. Afu kwao kupo vizuri. Kupo vizuri. Hivi unajua vizuri. Kwa akiingia tu pale akichukua hela akija huko anatema. Kwa lengo kubwa, yaani lengo kubwa la kukuita hapa tuongee kuhusu hiyo issue. Kikubwa mimi nataka tupige pesa zake, hakuna kingine. Mimi ninavyokuona wewe ulivyokuwa smart hivyo msafi nini, utatembea vipi na mlevi? Yaani pia ninachopata ni teni teni. Umemkubalia?
Nimekubali kabisa.
Umemkubalia hivyo?
Nimekubali, uniamini?
Hilo halina shida. Mimi nitafanya hiyo basi, nitazungumza naye, ya utaenjoy. Yaani hapo ulivyokuwa hivyo utakuwa mara mbili hapo.
Hii hali mpaka lini sasa? Maana kula yetu imekuwa ni shida. Imefikia hatua tule kupitia mwanaume mwingine. Kwa nini inakuwa hivi? Na wewe ni bado kijana, inatakiwa utafute kazi ya kufanya. Mtaani amekuwa maneno mengi yanaongelewa, wanakusema vibaya, na mimi kama mwanamke najisikia vibaya.
Natambua kuwa ni maumivu gani unayapata, lakini pia sio wewe tu, hata mimi naumia kusikia sikia maneno huko, lakini nitafanyaje sasa? Ikiwa unafahamu kazi yangu jinsi mambo yaliyotokea pale, unafahamu hasara niliyopata katika ile kazi, na sina kazi nyingine. Sasa unafikiri nitafanyaje ndugu yangu?
Sawa, kazi zipo nyingi, lakini sio lazima mpaka urudi kule kule. Mbona kuna kazi nyingi, kuna viwanda, unaweza ukaenda ukafanya kazi. Sasa unavyosema eti kazi ndio ile ile, tutaishije sasa?
Yaani sasa hivi ninachopambania nahitaji upate pesa, na nahitaji nipate pesa kwa ajili yako wewe. Na ndio maana unaona na force kwa kila aina, kila njia natumia nguvu kwa ajili ya kupata pesa kwa ajili ya matumizi hapa nyumbani. Na kwenye upande wa kutafuta kazi nyingine, sawa, japokuwa kazi ni ngumu sasa hivi, ila sawa, nitajaribu.
Sawa, mimi nitafurahi kama utapata kazi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda sana uwe na furaha. Kwa hiyo nitahakikisha utakuwa kuna furaha. Nitafanya kile ambacho nakihitaji ili mradi uwe na furaha.
Ukuadi sio mzuri.
Kamanda. Naona upo kwenye tinted. Sasa ndugu yangu, hivi unavyoniona hivi, unaona hata hizi nguo hizi sijabadilisha hizi. Unavyoniona hivi nilivyokuwepo hivi ndo nilivyokuwepo vile vile kwa mke wako mtarajiwa yule.
Mpenzi wangu.
Nitakiwa nikufikishie hii taarifa nayo uwe na furaha yako. Kwa sababu mimi kule nimetoka na furaha kwanza na wakawaka nini oya.
Yaani hapo kabla hujaniambia, yaani huku moyo wangu ushaanza kufanya pa pa pa. Hiyo jibu la yes.
Ulijuaje? Umeona bwana? Yule bwana yule kwanza sasa hivi ni wa kwako. Yaani hivi tunavyozungumza, yule sasa hivi ni mali yako. Yule sasa hivi ni mali yako, ni mke wako. Kwa hiyo sasa hivi jina ambalo atakuwa anatumia ni la kwanza ni la kwake, lakini la pili ni la kwako.
We, kama ni general.
Kamanda General mwishoni.
Ay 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 ay. Nafurahi hapo kidogo. Hapa chekeshi hapo kwa mbele.
I say nimeongea naye hivi, unajua kuongea naye. Kwanza kabla ya kwenda nikaingia kwenye vitabu kwanza, nikasoma vitabu vile vya wazee wa nyuma nyuma kule, si unajua? Nikasoma vitabu, nikapata mbinu mbili tatu. Baada ya kupata vile, nikaingia sasa kuchukua ile maneno yako yale.
Yaani zile soga nilizokupa umepitisha.
Oya. Sasa angekubali bila zile swaga.
Nitakutafuta baadaye nikupe hela.
Sasa hivi baadaye.
Nitakutafuta.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ndugu yangu ni kitendo cha wewe kuonana naye mke wako. Kwa sababu sasa hivi yule ni mke wako tena.
Kwa hiyo mimi namiliki piskali sasa hivi.
Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni yule mtoto kuonana na wewe tu. Ndio kilichobaki.
We.
Lakini mambo yote, kazi zote nimemaliza. Kazi yako nimekufanyia vizuri kabisa yani.
Ala, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi yule mwanamke na ndoto naye. Ndoto nyingi, kwa sababu jana nilivyolala katika memori yangu ya kichwa nikamfikiria, ghafla ukapita usingizi, kuja kushtuka nilipo Marekani.
Upo naye?
Nipo naye Marekani. Yaani hapa Chris Brown, hapa Aisha Raymond.
Sawa.
Tunakula bata. Umeelewa?
Hilo naijua kwa sababu wewe ni mwanangu sana, kwa ndoto zako zote ambazo unaziota mimi naifahamu hilo.
We muongo.
Mimi
Mimi nimekudanganya.
yaani iko hivi sawa.
We muongo bwana.
Sijamaanisha vile unavyomaanisha wewe. Mimi najua una ndoto kubwa. Sasa una ndoto kubwa na yule mwanamke. Sasa kama una ndoto kubwa na yule mwanamke, kwa hiyo lazima ndoto kama hizo ziwepo. Lakini sijajua kwamba ndio hiyo ya Marekani, ilikuwa sijui kama ni ya Marekani, ila najua kwamba una ndoto kubwa. Kwa hiyo sasa rafiki yangu, hapa kilichobaki ni kwenda kumchukua yule bibie na kumleta hapa. Pale afanye nauli.
Ukianza kumuona mtu anaanza kukupamba, akupamba, akupamba, huyu hapo kuna kitu hapo.
Hapana rafiki yangu. Hem, niamini mimi. Au unataka achukuliwe tena njiani? Au unajisikia raha vile anapokuwa anatembea tembea njiani watu?
Nani wa kumchukua mpenzi wangu mimi nipo hapa? Nani wa kumchukua?
Kwa hiyo wewe ingia mfukoni umefanya fanya mazingira hata 70,000 70 nini hivi, tukamfanyia utaratibu wa bodaboda au usafiri wa gari gari fulani hivi kaina aina, aje hapa mtoto. Afu kama unavyojua kwamba yule mtoto anakuja moja kwa moja. Kwa sababu unakumbuka uniambia una nyumba. Kwa hiyo anakuja moja moja. Kama anakuja moja moja lazima achukue na mabegi. Sasa mabegi atatembea na mfukoni bwana, mbona unakuwa kama hivi? Alafu mimi nimekwambia kule una nani ndugu za kina Alikiba, alafu unazingua kama hivi.
Nitakutumia.
Sasa utanitumia vipi? Au umtaki? Kama umtaki sema nikamwambie kagairi.
Mama nakutumia. Hapa sina hela. Baba nikupe pombe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini 50,000 sio tatizo. Ila issue, mbona haraka haraka hivyo?
Nakurupuka sababu nina shida na hiyo hela. Mimi nina shida na hiyo 50,000. Wewe ukiwa na shida zako unaenda kuchukua hela huko. Mimi nakutuma 50,000 unaniletea mambo yako ya ajabu hapa. Mimi sikuelewi.
Sasa yani wewe hapo, wewe nisikilizie mimi kila kitu nitarekebisha kitakuwa sawa. Ila sasa usikurupuke hivyo, wewe tulia, afu wewe bwana, wewe tulia, mimi kila kitu nitaweka sawa.
Mbona unakula hela zake? Ushakunipa hata shilingi 50 wewe? Hela ngapi unakula? Hela ngapi unachukua?
Wewe tulia, wewe hela unapata. Yaani wewe yani Nikwambie labda kitu kimoja. Unajua siku zote ili ufanye kitu kizuri usikurupuke. Ili upate faida ya kile kitu ambacho unakifanya usikurupuke. Sawa? Kwa hiyo wewe kama wewe hapo, wewe tulia. Yaani kila kitu. Afu unajua hivi vitu hivi hapa. Hivi vitu hivi hapa. Inabidi uende taratibu, unaenda hatua kwa hatua. Hatua, lakini ukitaka kuruka hatua hii ukaenda ukanyaga hatua nyingine hapo utakuwa unafeli.
Mimi silitaki tena hili dili. Silitaki. Maana halina mafanikio kwangu. Nimekula nini mimi? Nimekula nini?
Ah, kwa hiyo unanikataa kabisa.
Mimi silitaki tena hili dili. Wewe una dada, kampe ili uendelee kula dili vizuri. Mimi sihitaji tena hili dili.
Hivi unajua hivyo? Wewe usifanye hivyo. Wewe sikilizia siku mbili hizi hizo unapata hela.
Mpaka unamuogopa inaonesha umekula hela zake nyingi sana. Yaani mpaka unaogopa, inaonekana umekula hela zake. Na sasa kama umekula hela zake utajua wewe utampa nini. Mimi sina cha kumpa sababu sina hela. Sina hela mimi, zaidi wewe ndio unakula hizo hela. Ukitaka tuelewane nipe 50,000. Bila hivyo hakuna dili. Mimi sitaki tena hili dili, silitaki.
Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na pia tumefanya vitu vingi sana. Kuna vingine tumefanya vizuri na vingine vibaya. Lakini kuna kitu kinanichanganya rafiki yangu. Kwa nini unaamua kunitenga katika hili jambo ikiwa tulilianzisha pamoja na tukashauriana ndugu yangu?
Kwa hiyo hivi uelewi? Nimekwambia sitaki. Nimekwambia sitaki.
Sawa, nisikize basi nikuombe kitu kimoja, sawa? Mimi naomba nikukutanishe kwanza yeye na wewe na yeye mlevi. Na yule mshikaji muonane tu, hata mpige stori mbili tatu hivi. Wewe ni kwenye upande wa hela mimi niachie mimi hilo swala.
Wakati unakula hela zake. Wakati unakula hela, ulijua kama una rafiki huku nyuma? Si ulikuwa unajijali wewe mwenyewe? Sasa wewe nenda ukapambane naye, utajua wewe mwenyewe hela wakati unakula unapeleka wapi, mimi sijui. Ila habari za kwenda mimi eti nimfuate eti nijipeleke, nenda mimi muda huo hela wakati sijala. Ha, wewe unacheza na mimi? Yaani cheza na mimi usicheze upande wa hela. Lete 50,000. Wewe nenda. Wewe si mtu wa kiume wewe, unapewa unapokea. Nenda.
Hela yenyewe mimi hata hajanipa nyingi kusema ukweli. Sema ndio hivyo tu, sema nisikilize rafiki yangu, sawa? Hebu usiniache. Afu usicheki unajua. Wala sipo kwenye masiala, nipo serious. Naomba ukaonane naye basi. Usinifanyie hivyo, usinitelekezee hili jambo. Hili jambo sio zuri kusema ukweli. Jambo ni baya hili. Mazingira unaotaka kuniacha sio rafiki kiukweli. Sio mazuri na ni hatari kwa mtoto wa kiume, ni hatari. Na naomba basi tuondoke sasa hivi.
Yaani ulipokuwa huna akili ni mpumbavu kabisa. Unanichukua mie huyo 1 2 3 mpaka pale kwa ule bwana. Sikutaki. Sikutaki. Ananiacha. Unavyoona ananiacha? Akiniambia naomba hela zangu, afu kiangalia sijawahi kula hela zake. Wewe ndio unakulaga hela zake. Nitatoka pale. Hivyo hata mlangoni nitapita. Afu eti kibaya zaidi tu uko nje. Nje. Wewe umekula hela zake, nenda utajua mwenyewe utaenda kumaliza naye vipi. Mimi sijui, sitaki. Na hili dili silitaki. Yaani silitaki, jua kabisa silitaki hili dili. Nimekwambia, ukitaka tuendelee dili, leta 50,000. Madili mangapi kwani tunapiga? Hela ngapi nakupatia? Ila wewe hili dili moja tu, tena la mlevi. Huja kunipa hata 50. Hata ile senti 5 ile mbovu hujawahi kunipa. Unapokea tu wewe mwenyewe, unajijali wewe mwenyewe. Unajali tu wewe mwenyewe. Sasa nenda.
Wewe unasema hivyo kwa sababu hujui tu yanayonikuta mimi. Yaani wewe mlevi jamani ule. Nisikize rafiki yangu, sawa? Mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba. Naomba tu, naomba. Yaani naomba tu. Naomba nisaidie kwa hili. Kwa sababu ni mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Sasa ni hatari kubwa ambayo itaenda kunikuta mimi mtoto wa kiume. Alafu ni mbaya zaidi na haitakiwi kabisa. Yule ni mlevi, tambua hilo, yule ni mlevi. Kwa hiyo naomba tu, yani bora wewe ni mtoto wa kike kidogo mtaelewana, lakini sio yani ukienda kwanza pressure yote kwake itapoa. Ikishapoa sasa Hapo mtazungumza vizuri, afu na haya mambo yote utakuwa umenisaidia, yote utakuwa umenisaidia. Mimi sikiza, mimi nakuandalia kitu, mimi nitakutafutia zawadi. Yaani ukinisaidia kuhusu mimi nitakutafutia zawadi, afu huwezi ukaamini rafiki yangu. Mimi ninachokuomba tu uende ukazungumze naye tu basi.
Wakati unakula hela zake, hukujua kama yule ni mwanaume, si ndio? Ulikuwa unapokea tu wewe, unapokea tu, unapokea tu. Ukuona kama yule mwanaume kama wewe. Wewe leo ndugu yangu utajua mwenyewe. Yaani utajua mwenyewe jinsi ya kwenda kuishi na yule mwanaume. Eh? Unastuka nini? Nini unastuka? Wakati unapokea hela zake ulikuwa ustuke? Uko unajijali tu mwenyewe, unachukua, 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 unachukua. Wewe utajua leo mnaenda kufanya nini wenyewe, mtajua wenyewe. Umeliliwa wembe uache kukate. Mimi nimekuelewa dadangu. Kweli kwenye hilo dili nilikuwepo. Ila kwa sasa sipo kwenye hilo dili. Nimemwona yule mwenzangu kigeugeu sana. Yeye anaenda anachukua hela. Mimi hajawahi kunipa kitu. Anaenda anachukua hela kule anadanganya. Afu anakuja mimi haniletei kitu ananidanganya pia. Kuwa kule hajapewa hela. Mimi nikaona ile dili la nini, nikamwona niachane nalo.
Nashukuru sana kwa kuwa mwazi kwangu. Pia nashukuru kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa tu. Lakini mimi nina ombi kwako. Naomba unionyeshe kwa huyo mtu ili niweze kwenda nyumbani kwake. Nijue ni nyumbani kwake. Yaani popote pale ambapo unajua anapatikana, nionyeshe.
Hilo halina shida. Anakaa sio mbali, ni hapo tu chini. Hata ukitaka nikupeleke nitakupeleka pia.
Sawa, mimi ningeomba tu utoe hofu na mimi. Kuwa huru kwangu kabisa, kwa sababu ushanifungukia kila kitu. Bila shaka nielekeze tu.
Sio kwa shari, sije nikaonekana mimi mbaya. Kaonekana ndo chanzo kukupeleka mkaenda kuleta matatizo.
Naomba kuwa na amani. Naomba unielekeze mpaka pale anapoishi.
Mimi kwa sasa nitakupeleka. Usiwe na shida.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Nitamfikishia hizi salamu. Na hata hivyo mwenyewe napambana naye. Kila siku najaribu kumwambia hizi tabia aache. Mpaka lini itakuwa hivi? Mimi sipendi afanye hizi tabia. Nitamfikishia hizo salamu. Unajua, nimekufuata wewe kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Sitaki nije nikuvunjie heshima. Wewe ni mdogo sana kwangu. Sitaki haya mambo yafike mbali sana. Kiukweli mume wako ananikwaza sana. Hizi tabia nimezichoka. Na yeye ndiye chanzo cha kumharibu mume wangu. Kwa sababu kama hizo tabia angekuwa anazikataa, mume wangu asingekuwa pale. Kama nilivyokuambia awali, mume wako ndio chanzo cha ndoa zetu sisi kutikisika. Naomba kaa naye, jaribu kuongea naye. Nafikiri kwamba wewe ni mke wake, ukikaa naye chini kiustaarabu atakuelewa. Mimi naumia sana. Yule ni mume wangu tena wa ndoa. Ninapomuona anaharibikiwa, inaniuma sana. Ninapomuona anabadilisha, kesho huyu, kesho kutwa huyu, ananiathiri kisaikolojia. Bado nampenda sana mume wangu. Na labda nikwambie kitu. Kitu usichokijua, tikiti bovu likiwa shambani kwako, lakini likiwa katika shamba la mtu mwingine Ni zima. Habari za huko?
Nashukuru ni njema. Vipi, umeshindaje?
Nimeshinda salama.
Safi, lakini mbona kama uko sawa hivi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo tena kubwa sana. Ni yale yale mambo yako ndio yanifanya mimi niwe hivi. Kila siku nakuwa mtu wa kukwambia wewe tu. Lini utaacha hizi tabia? Au mimi niondoke nikuache? Yaani kila siku wewe tu peke yako. Mtaa mzima mimi najisikia hadi aibu kuishi hapa. Leo kaja yule mdada mke wa mlevi, sijui kaongea mengi. Wewe umekuwa koadi wa kumkoadia mume wake wanawake. Kwa nini eti? Kwa nini usiache hizi tabia? Dada watu anaumia, hana raha katika ndoa yake. Wewe ndio chanzo.
Na hilo ndio tatizo lako. Unapenda sana kukasirika kwa haraka bila kufikiria kwamba hichi kitu ambacho unakasirikia kimeweka faida gani katika maisha yako. Hivi hivi vitu ambavyo tumenunua hapa katikati, unafikiri pesa zinatoka wapi? Sawa, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa unajisikia vibaya hapa mtaani kutembea, unapopita pita watu wanakunyoshia vidole nini. Sasa mimi nilichokuwa nahitaji tuhame, tutoke eneo hili tuende eneo lingine ili tukaishi kwa furaha tu.
Hivyo una akili kweli kichwani huko? Yaani mambo unayoyafanya mtu hapendi, bado unasema tena unakupa manufaa wewe. Nisikize nikwambie, kuna mambo haya ukitaka kuendelea na hizo tabia, mimi niondoke. Nikuache uendelee na mambo yako. Na kama utakuwa tayari ubaki na mimi, basi hizo tabia uziache.
Sasa unajua nashindwa kukuelewa. Wewe kwani unakosa kitu gani hadi uchukue maamuzi kama hayo? Sasa mimi si ndo kazi yangu kuleta pesa hapa nyumbani.
Sasa hii ni kazi gani ambayo unasema unafanya kazi? Hivi ujisikia aibu ukisema mbele ya wanaume wenzio eti mimi nafanya kazi? Hii nayo kazi? Wewe mwanaume vipi? Amka. Tafuta kazi, eti kazi, kazi gani? Mimi siwezi kuendelea kuishi na mwanaume kama wewe.
Hayo mambo yuko mengine, hebu achana nayo. Mimi nitahakikisha nitafanya kila kitu na utakuwa tuna furaha. Kwa hiyo hebu achana nayo.
Na laiti ningejua kwamba hizo hela zinapatikana ni kwa staili hiyo, nisingeweza kupokea hela zako. Naona umenishinda.
Na hili ndio tatizo la wanawake. Ila sawa, tajua nifanye nini.
Najua ujio wangu unakushangaza sana sasa hivi. Ukiangalia muda umeenda. Lakini nimekuja kukwambia mimi nimeshindwa. Kila nikijaribu kuongea na yule mwanaume anakuwa hanielewi. Nimefikia hatua tunagombana kabisa. Ndani hatuelewani kwa sababu ya hayo mambo. Kwa mimi nimeshindwa, nimeona bora nije kukupa mwenyewe fursa kama unaweza ufanye chochote unachokiweza. Najua mapenzi yanauma sana, tena sana kwa yule mtu ambaye unampenda. Kila nikiongea naye mwanaume hataki kunielewa. Nimeshindwa. Na moyo wangu unaniuma mimi nikiwa kama msichana mwenzangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uendelee tu mwenyewe upambanie ndoa yako. Mimi nimeshindwa kukusaidia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeshindwa kumdhibiti mume wako, si ndio? Sawa, asante kwa taarifa. Nashukuru kwa kunipa idhini wewe mwenyewe. Sasa huu mchezo niachie mwenyewe, atajua Wazigua tuna roho gani. Asante. Karibu nyumbani.
Ndiyo dada. Nimekuja kwa ajili ya kuitikia wito wako. Vipi, kuna tatizo?
Kubwa tu. Kubwa tu. Eti na wewe ni mwanaume. Ona hizo ndevu.
Dada, unajua mpaka muda huu unashindwa kukuelewa. Yaani niambie ni kitu gani ambacho unahitaji nikusaidie kutoka kwangu, ambacho unahitaji kutoka kwangu?
Usijiswitch off. Usijifanye kama hujui unayoyafanya. Tena nilikuwa nakutafuta we kaka, nilikuwa nakutafuta. Nashukuru leo tumeonana. Wewe ndo kidume wewe. Wewe ndo jabali hapa mtaani. Wewe ndo kuwadi maarufu wa wanaume za watu. Hongera baba. Kazi yako nimeiona.
Yaani naona kabisa umeniita mimi kwa ajili ya shari. Kuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwangu.
Babu pumu, kapumulie chooni, tena tulia. Nyakanga wako nimefika. Tena utulie. Kama huyo ngariba wako hakukufunza vizuri, hakukukata vizuri, mimi leo nimekuja kukukata. Tena na kisu. Sawa? Huyo ngariba wako kama hajakutuma jinsi gani ya kuishi kiume, mimi leo ndo nataka nikufundishe jinsi gani ya kuishi kiume. Kimekuwasha nini wewe kunyanyua ngwala zako kila muda kumfuata mume wangu kumkuadia wanawake wengine?
Matusi hayo. Naona kabisa unanitukana, yaani kabisa umenidharau.
Safi.
Naomba tusivunjiane heshima dada yangu. Na kuheshimu, naomba tuheshimiane. Sawa, sihitaji
Wewe mbwa, tulia hapo hapo. Tena wewe usijifanye chizi, mimi mwenzio chizi, tena chizi wa Mirembe na vyeti ninavyo, unasemaje? Usijifanye unampandishia kibesi kujiona wewe mwanaume huna wanaume wowote. Mimi nakuona kama mwanamke mwenzangu tu. Upo baba wewe? Kwanza nakushangaa wewe kitu kimoja. Unafanya kazi kumkuadia mume wangu. Wewe si mwanaume wewe? Wewe hujisikii? Eh? Au ndo jogoo hapandi mtungi mwenzetu? Eh? Au kama unaona mimi nafaidi sana kukaa na ule bwana, basi kama vipi nimwambie mume wangu tumemshenga aje kwenu atoe mali.
matusi hayo. Matusi hayo.
Babu, usinichambisha kabla sijamaliza kunya. Upo? Tulia. Kama wewe unaona mimi nafaidi sana kwa ule mwanaume, nimwambie mume wangu atume mshenga aje kwenu ili wewe uwe mke mwenzangu. Unaonaje hapo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kama umeshindwa kukaa na mume wako kuongea naye, niachie huo upuuzi. Yule mume wako sio mtoto. Alafu unapokuja kuzungumza na mimi Jiandae uzungumze mambo ya msingi, lakini upuzi upuzi kama huo sitaki.
Unafaa haswa kuwa mke mwenzangu, tena unafaa kabisa kwa sababu unaoneka huna ndevu wewe, una macho mazuri, yaani unastahili kabisa kuwa mke mwenzangu. Unasemaje kwa hilo? Kama ulikuwa hujui, yule mlevi unamuona wewe mlevi, mimi ndo mke wake. Upo? Nimekufuata hapa kukupa taarifa hii moja. Naomba achana na mume wangu. Acha hivyo vitendo ambavyo unavifanya. Acha kumkoadia mume wangu wanawake wengine. Sawa? Kama ukiendelea na hii tabia, nitakufunza kama dunia ikoje. Sawa? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe unapoonekana unapenda sana hela, si ndio? Mimi nimekuja na hela, nataka nikupe. Unasemaje? Tena sio mimi, na kaka zangu nyumbani. Nikupe wewe hiyo hela uwatimizie kaka zangu haja zao. Nataka mimi sasa niwe koadi kwa kaka zangu. Unasemaje kwa hilo?
Ah? Yaani mimi nikaishi na kaka zako, si ndivyo?
Safi tu. Wewe si unaona safi tu kumkoadia mume wangu wanawake wengine?
Ah, hiyo inawezekana hiyo kama mke wangu anasemaga anapita.
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja babu, tena tula, tena utulie. Mimi chochote naweza nikakufanya. Kama umezoea kuwakoadia wanaume wengine huku kwa wanawake ni hao hao. Ila hapo ulipoingia hiki chuma cha leli, utafute moto wa kukiunguza. Sijui umenielewa hapo vizuri eh? Naomba achana na mume wangu. Achana na hizo tabia ambazo unazifanya. Yaani kama wewe unajifanya unayajua ya huku, mimi nayajua ya huku. Kama utakidharau hiki nilichokiongea, nitakutafuta kwa njia ya aina yoyote ile. Hey, mimi ndo mzigua. Utajua asili yangu ikoje. Achana na mume wangu, nakupa onyo. Achana na mume wangu. Ni mlevi, nimempenda kwa hali yake ya aina yoyote ile, nimempenda. Nimemaliza. Sasa rudia hicho kitu ambacho nataka kukifanya tena, rudia, utaona. Kama hawatokushangaa huko mitaani wewe ukatembea vidole umevifanya hivi. Mimi sio Aisha mtoto wa Ngoso.
Sikia nikwambie hiyo. Sawa? Nilishakwambia sihitaji mazoea na wewe. Naomba nielewe. Sawa? Sio unakuja kuja hapa kuja kunifokea fokea. Nimeshakwambia sihitaji urafiki na wewe. Wewe sio rafiki kwangu. Yaani wewe ni snitch. Sawa? Wewe ni snitch na kupanga. Wewe sio rafiki kwangu. Ungekuwa rafiki tungekuwa tunaelewana, sio na ni snitch. Sawa? Mimi nimeshakwambia sihitaji. Fanya mambo yako na mimi nishike mambo yangu.
Yaani mimi nimekaa na watu wengi sana tofauti tofauti, na nimekutana na marafiki wengi sana wa kila aina, lakini rafiki wewe ni wa tofauti sana. Yaani ni rafiki ambaye nakuona ni mpumbavu. Siku zote marafiki, mnapoanza urafiki hamwezi mkauvunja kama unavyovunja. Huu ni ujinga na utoto, kwa sababu haiwezekani tumepanga kazi vizuri, afu mwisho wa siku nakuja kuzingua. Sawa, umezingua. Sawa, umeamua kunikataa, nimekubali. Umeona haitoshi, unaenda tena unaanza kuongea maneno yako ya kipumbavu pumbavu, lengo tu mimi niumie. Huo ni utoto, na katika maisha hatuishigi hivyo.
Mimi leo ni mjinga. Mimi leo ni mtoto. Wewe ni mtu mzima. Yaani unataka ukae chini uongee na mtoto? Umeona wapi mtu mzima anapiga story na mtoto? Au wewe uliona wapi mtu mzima anafiki na mtoto?
Mwanzoni nilikuwa na mtu wa maana sana. Yaani nilihisi kwamba nikiwa na wewe katika maisha tutapata mafanikio, lakini kwa ujinga ulionionyesha. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi unaniona hivi, na tangu tuanze urafiki mimi na wewe haujawahi kujua roho yangu ya undani iko vipi. Hilo bado hujalitambua. Sasa wewe endelea kunifuatilia fuatilia, umeona haitoshi vile ulivyonikataa, sawa? Endelea sasa kunifuatafuata, wewe endelea tu. Mimi nakuona unaendelea, sasa endelea. Alafu uone nitakufanyaje.
Kwa sababu nimeona wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu, huna akili.
Ningekuwa na mtu mwenye akili. Mke wako kakwambia. Mdada tu kakufuata. Na bado kaja na kwangu. Alienda hadi kwa mke wako, wewe bado kinganizi. Kwani wewe una undugu na yule mkaka? Ni babako yule wewe? Au kwenye ukoo wenu kuna mtu amefanana naye yule ndio maana mganda? Wewe mbona hujielewi wewe? Hujazaliwa na Yesu zote umeokotwa.
Mimi wewe nimeokotwa au sio?
Wewe huyo umeokotwa. Ungekuwa umezaliwa ungeelewa. Unataka mtu aongee na nini?
Pole sana kwa kuwa hujui roho yangu iko vipi. Ila nakuambia, nakuahidi, wewe endelea kufanya upumbavu wako, afu ndipo utajua kwamba mimi niko vipi. Kwa sababu siku zote umezoea tu tunacheka, tunafurahi, tunacheka, tunafurahi, umehisi mimi ni wa hivyo. Hujajua ndani niko vipi. Sasa endelea, nakwambia tena endelea. Nitakachokufanya rafiki yangu, hautakuja kufikiria kama ni mimi kweli ndio niliyefanya au vipi.
Unanitisha, maana cha kunifanya huna. Unipigi, unichambi, uende kunishtaki polisi. Huwezi kunifanya kitu chochote. Yaani huna cha kunifanya.